Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia nafasi za ajira zaidi ya 21,000. Ni jambo jema na ni jambo la kupewa heshima. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naomba nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kaka yangu Simbachawene kwa nafasi hii aliyopewa, lakini kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya katika wizara mbalimbali alikopita, na naamini wizara hii imepata mtu sahihi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze naibu wa waziri Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, amekuwa ni msaada, amekuwa ni kiongozi wa kujituma. Hongera sana Mheshimiwa naibu waziri. Lakini kama wengine walivyotangulia kumpongeza Mheshimiwa Jenista Mhagama, seneta, waziri mzoefu, mwenye heshima na anayejituma kufanya kazi yake vizuri. Mheshimiwa Waziri, hongera sana kwa njia uliyoiacha kwenye wizara hii. Naamini Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaenda mbali, niunge mkono budget kwa sababu naamini watu ninaoenda kuwashauri watanisikiliza na watafanyia kazi ushauri wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijachangia nataka nitoe takwimu halisi za upungufu wa watumishi kwenye jimbo la Sumve. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Sumve hivi ninavyozungumza ni moja ya majimbo ambayo yako vijijini kwa 100%. Ni majimbo ambayo yanakumbana na watumishi kupangiwa kazi na kuanza kuomba uhamisho siku wameanza kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, majimbo haya yanatakiwa yaangaliwe kwa jicho la pili. Jimbo la Sumve, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninavyozungumza sasa hivi tuna upungufu wa walimu wa shule za msingi zaidi ya 1100, zaidi ya walimu 1311. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, walimu wa shule za sekondari zaidi ya 318. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jimbo la Sumve kuna shule kama Nyangingi, shule nzima ina walimu watano. Kuna shule kama Bukala, shule nzima ina walimu 7. Hali ni mbaya ya utumishi, ya upatikanaji wa watumishi kwenye maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali bado ina kazi kubwa ya kufanya kwenye sekta hii ya utumishi. Bado tuna mapungufu makubwa ya watumishi, kwa hiyo tunaomba wizara iliangalie hili kwa jicho la pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nichangie kama ambavyo wengi wamesema kuhusu mfumo wetu wa ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliwahi kusema hapa na wengine wamesema, tunalo tatizo kubwa sasa hivi kwenye nchi yetu la wananchi kupoteza imani na mfumo wetu wa ajira wa serikalini. Mheshimiwa Mwenyekiti, na wabunge wote wamesema humu, tunazo meseji mpaka zimejaa kwenye simu za watu wakiomba tuwasaidie kupata kazi serikalini. Watu wamehamisha imani kwa wabunge, wameondoa imani kwenye mfumo wa serikali wa ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wananchi tunaowaongoza wanazo akili na wanajiongeza. Wanajiongeza kutokana na wanayoyaona. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo wetu wa ajira umekuwa ni mfumo wenye usiri mkubwa sana. Watu wanaomba kwenye tume ya ajira, sijui kuna kitu kinaitwa sijui kanzidata na stori zingine nyingi. Watu wanamwambia mtu ameomba, aliyokosa amewekwa kwenye kanzidata, mwingine amepewa ajira, lakini baadaye tena ajira ile ile hawatumii tena kanzidata kumpa ajira huyu waliyemweka, wanatangaza tena ajira nyingine kwenye jambo lile lile. Wananchi wamefika wakati wamegundua kwamba mfumo wa ajira ni wadili. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli mfumo wa ajira ni wadili, hatari sana. Tutakuwa tunapokea ripoti za CAG hapa, watu wametushangaza kwa sababu wameingia kwa dili. Kwa hiyo lazima mfumo huu wa ajira tuuangalie kwa namna nyingine.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hatari kubwa sasa hivi, leo naongea ni Wizara ya Utumishi, lakini imani ya wananchi mpaka kwenye mfumo wa ajira kwenye majeshi ni ndogo sana. Yaani wananchi wanatupa ujumbe kwamba huko tuna askari wadili. Sasa nchi kama tunataka hivi ni lazima tujifikirie. Yaani kuna kitu kwenye mfumo wa ajira wananchi wameshaondoa imani. Serikali lazima ijitazame na ijiangalie mara mbili. Wananchi bado hawatuamini, sasa tunafanyaje? Niliwahi kushauri hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, ajira zikishushwa chini ni rahisi zaidi watu kuwa na imani. Maana watu wamesema hapa hata ajira hizi kuna maeneo, mimi mbunge wa Sumve nikikwambia kwamba ni wangapi wameajiliwa Sumve siwezi kusema, sijui, kwa sababu mambo haya yanafanyika juu juu tu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima ifike wakati uwazi uongezeke ili kuwe kuna mambo yanayoeleweka. Ajira hii sio kwamba tunafanyia tu siasa. Mfano leo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema kuna mfumo TAMISEMI wamesema hapa ajira wataangalia watu wa 2015, wengine hawaangalii. Mtu wa 2015 leo ana miaka 8 hafanyi kazi yoyote. Hawana database ya watu wanaojitolea. Watu wanaojitolea wanachukuliwa kama vile hamna wanachokifanya. Sasa kama Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu haina database ya watu wanaofundisha watoto wetu, inafanya kazi gani? Yaani sisi tumepeleka watoto shuleni, ninyi hamjui wanafundishwa na nani. Watu wanajitolea huko, wanajiandikisha, walimu wakuu kila mwezi wanapeleka ripoti ya watu walioko kwenye mashule kwamba nina walimu kiasi kadhaa wanapeleka. Sasa kumbe tunafanya formality, ni mazoea tu, mambo ya kishikaji. Lazima tufike wakati vitu vya msingi tulivyokubaliana vifuatwe. Watu wamejitolea na mnawajua. Taarifa za watu wanaojitolea zinajulikana. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nishauri serikali, hizi nafasi zilizotolewa 21,000 tusiwe na haraka nazo sana, ni nyingi sana. Tuzitengenezee mfumo mzuri ili watu wote wapate wanaostahili na zije kuwa na tija. Kwani tuna haraka gani? Kwani lazima tuajiri sasa hivi? Si rais ameshatupa? Hebu tulieni, tusikilizeni, tuwaambie kwamba watu wanaojitolea wanajulikana. Stori ya kwamba hawajulikani ni kuidharau, kuidhalilisha serikali. Walimu wakuu wanawajua hawa watu na ripoti za kila mwezi kwa maafisa elimu zinapelekwa. Leo mnasimama hapa mnatuambia hamwajui, mnafanya kazi gani sasa? Sasa tufike wakati Mheshimiwa Mwenyekiti, tusimamishe hii ajira isimame hii 21, tushauriane humu wote watu wazima, tumetumwa na wananchi, tukubaliane nani anaajiriwa kwa sifa ipi. Sababu tukiendelea na utaratibu huu tutaendelea kuwa na watu tu tunaajiri, tunaajiri, tunaajiri kwa ajili ya kujifurahisha, lakini watu bora tunawaacha nje, lakini na wananchi wanakosa imani na mfumo wetu wa ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nishauri jambo lingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo hapa linaitwa kikokotoo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iwape watu pesa zao. Mtu amefanya kazi kwa muda mrefu, amepokea mshahara wake, mlikuwa hamumtunzii, alikuwa hamuhusiki chochote na mshahara wake, leo anastaafu, zinakuja story kwamba hawezi kutunza hela yake. Wapeni watu hela zao. Wapeni watu hela zao, wapambane nazo huko. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ni mbaya huko kweli kabisa. Humu tunaweza tukakaa tukawa tunafikiri hali ni nzuri. Kuhusu wastaafu, wastaafu maskini ni wazee wetu na sisi ni wastaafu watarajiwa, hawariziki na hela yao kutunziwa. Wakitunziwa mtu hatujui kesho na kesho kutwa hayupo, inalipwaje? Tufike wakati mtu apewe hela yake, amefanya kazi kwa heshima kwenye nchi hii, aende akafanye kazi yake vizuri.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Kasalani Mageni, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Profesa Ndalichako.
Asante sana mwenyekiti. Nilikuwa naomba nimpe taarifa kaka yangu Kasalani Mageni ambaye namheshimu sana na anachangia mchango mzuri, lakini nilikuwa naomba tu hili jambo lisije likapotoshwa kwamba serikali inaona watu hawezi kutunza hela zao. Fedha ambazo mtu analipwa za mkupuo Na Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, nilishafanya hata na semina kwa wabunge. Anapata fedha nyingi kuliko hata zile ambazo amechangia katika miaka yake yote ya utumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachokizungumzia masuala ya mkupuo ni ile pensheni ambayo mtu anaipata, ambayo makisio ya umri wa kuishi baada ya kustaafu tumekadiria miaka 12 na nusu. Kwa hiyo tunafanya makisio ya fedha yote ya mtu kustaafu, alafu katika fedha ile ndio tunampa mkupuo wa asilimia 33. Ni tofauti na kile ambacho mtu anakuwa amechangia. Nimeona tu kaka yangu anachangia vizuri, nimpe hiyo taarifa. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa taarifa na muda wa mchangiaji umekwisha.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa mwenyekiti.
Ninakuongezea dakika 1.5 ili uweze kuhitimisha hoja yako Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri, mwalimu wangu, nimepokea taarifa yako, lakini mimi nataka tukusema Mheshimiwa Mwenyekiti, hao wanaolalamika sio kwamba vichwa vyao vimekatwa. Wanaona kwamba jambo hili si sawa, na sisi kazi yetu ni kuambia kwamba wale wastaafu wanalalamika, na wanapolalamika ni kwetu. Sasa kama mtu anapewa hela nyingi zaidi afu bado analalamika, nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti, sijui labda wastaafu wetu wana hali ngumu sana za kufikiri, lakini kama ni kweli wana hali zile waliotutumikia mpaka nchi yetu imefika hapa, ukweli ni kwamba wanalalamika. Wanalalamika, tuone namna ya kuwapa hela zao wachukue wakapambane nazo, tusiwakadirie umri wa kuishi. Kila mmoja Mungu ndio anakadiria umri wetu wa kuishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na namshukuru mwalimu wangu wa Measurement and Evaluation Professor, na kuheshimu sana, lakini wananchi wanasema kwamba hawaliziki, wanaomba mbadiliko.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.